Pia kuna mambo ya chama.
Kwa majina yako unaitwa?
Bernard Wesonga Ochieng.
Wesonga bwana, Wesonga bwana. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Western.
Western.
But, nini pale Butula Busia.
Ukiongelea briefly life yako ukiwa mdogo ilikuwaje?
Hey, life nikiwa mdogo bana ilikuwa ngumu sana. Unajua kama mimi ni mtu, mi ni yatima, sijazaliwa na wazazi. Sasa life kidogo imekuwa na changamoto nikiwa mdogo.
Okay. Umelelewa wapi? Nairobi ama Butula huko?
Au Butula, mi nimezaliwa Butula.
Butula ni Busia.
Iko Busia. Huko ndio home. So unajua last after my mom kupass the year 2002 mwezi wa 8. In that time nilikuwa na kitu 8 years hapo.
Ulikuwa na 8 years.
Nilikuwa na 8 years.
Na ulikuwa class?
Huh? By that time nilikuwa class 4.
So ukaendelea na shule?
Niliendelea na shule.
Ukamalizia?
Shule nilikuja nikamaliza 8 vizuri, nikajoin form 1. Unajua mi ni mtu nimejisomesha. Mi nimejilea kuanzia, si nimekuambia after my mom kupass. So life ikawa difficult hapo. So ikabidi nikajaribu kuishi na watu ikakuwa ngumu. Sasa in the year 2005 nikarudi home kwetu sasa. Nikaanza ile sasa, unajua huko kuna soko. So unaenda kwa soko, unauza hizi kulikuwa na paper bags, makaratasi. Sometimes unatoa betri za Tiger Uganda unauza kidogo kidogo, nika-expand nikaanza kuuza saa. Pia unakuja unaongeza, unalimia watu, unapiga mabricks. Hiyo ile tu hustle ya ushago.
Yeah, ile hustle.
So hiyo ndio ilikuwa inanilipia even shule hata primary. Even walimu walikuwa wanajua siku ya soko ilikuanga Tuesday na Thursday, sikuwa narudi shule saa 8.
Ni biashara, hiyo ni siku ya biashara.
Hiyo siku ya biz lazima nijitafutie bana.
So
So mi naweza sema mi ni mtu nimejilea.
umejilea. So ukiangalia hiyo life yako, hiyo hustle umesema, hiyo business yako umepiga nini nini. Ni Mungu alikusaidia hadi hapo?
Oh, by that time imani yangu ilikuwa kwa Ukristo.
Ilikuwa Ukristo.
By that time nilikuwa Mkristo bado. Nilikuwa
But ukiangalia hapo business ilikuwa sawa. Then ukakuja wapi ukasema hapa hivi ni kama hii imani haifanyi?
okay. Unajua sasa business nilikuwa ni na hustle na struggle. Unajua ile life una struggle, hata kupata ni shida. Unateseka, unapita huku, unafanya hii ndio usanye hata at least umake kitu, hata hiyo biz ilikuanga ngumu. So unaona lazima umix mix.
Okay. What happened? Hiyo siku tu uliamka asubuhi ukasema Mungu hayuko, Yesu hayuko, wacha tu niende dunia yangu.
So unaona by that time ilikuwa 2012.
2012.
Unajua after kuhustle huko nyumbani maisha ilikuja ikakataa. So nikatoka after kumaliza form 4 nikatoka ushago nikakuja Nairobi kuhustle kwa Manji Biscuit.
Nairobi.
Kuna kampuni pale Lungalunga Road inaitwa Manji Biscuit.
Yeah.
Nikakuja kuandikwa hapo kama loader. So nikafanya hiyo kazi ya loader, mshahara ilikuwa kidogo. Nilikuwa nakaa huko Kayaba kwa nyumba ya 1500 huko tu na ka mattress. Ukipiga hesabu hii, maisha inaendelea kuwa ngumu kabisa, kwa sababu mshahara ni 12,000.
Inaendelea kuwa ngumu.
Ukipiga mahesabu unaangalia, uta make it lini bana? Sasa hapo ndio nilisema shortcut kama iko kwa nini nisipite nayo? So hapo ndio nilikuja nika make decision ya kujoin Freemasonry.
Ukasema Yesu hayuko.
Nikasema huyu Yesu nimeomba sana lakini wapi?
Hii ni jaba.
Ni kanisa nimeenda, kukesha nimekesha, kufunga nimefunga.
Lakini haifanyi.
Haifanyi. Hata pastor anakuambia hii sasa ni mwaka yako ya mafanikio, unakaza, una hustle, unapata 200, unasanya inafika 500, unanunua hadi kiti. Unapeleka church, lakini maisha bado ni ile ile bado.
Bado inakugonga bado.
Imekataa kabisa. So ilifika nikasema hapana, wacha nipite na hii shortcut kama inaweza okoa maisha, wacha nijaribu.
Ukajoin aje sasa? Aha. Sasa kujoin ulijoin aje?
So kujoin sasa, unajua obviously kama wewe unasikia marumours about Freemason nini nini na change mtu, ukijoin unakuwa tajiri, maisha inakuwa sawa. Nikasema sasa kama huku kwa Mungu ama kwa Yesu I work, na huku penye wanasema kwa shetani na mambo inawaka, wacha nijaribu huku nione, kwa sababu baada kila kitu yenye tunatafuta ni maisha mazuri.
Okay, shetani ulipatana naye wapi? Unaishi Kayaba hiyo time. Umeamka asubuhi ukasema hapo hivi nataka kuchange direction.
Unaona, nilikuwa Kayaba kama loader. Na unajua kwa ile kampuni ya Manji Biscuit kulikuwa na supervisor. So unajua mi ni mtu hardworking. So alikuja akaona bidii yangu akanipromote kidogo, so nikaanza kutembea na wale salesman na driver. So unajua kwa ile harakati, so obvious unaenda kwa supermarket, una drop wapi, mna drop hizo orders. Sasa wewe unaona huku nje, so unakaa unajiuliza, kwani hao watu, huyu mtu kama ako na supermarket kama hii,
Alipataje?
Na alizaliwa tu kama mimi, mbona mi siwezi kuwa na kitu kama hii? So pia si unajua kuna ile time ukienda mahali ukizoeana, so unajua ukienda mahali delivery ukizoeana utasikia kuna rumors about mtu. So unaona hata we kama huko ushago ukiona mtu ameinuka kidogo utasikia rumors zake.
Ameinuka hivi.
So nikasikia one kwa jamaa alikuwa owner wa supermarket fulani hapo na alikuwa profesa bado.
Alikuwa anasema nini? Ilikuwaje rumors?
Rumors zilikuwa kumuhusu kulingana na mambo ya Freemason.
Yeah. Imani yake.
Imani yake. So mi nikamuapproach, akanikemea bana. Akanikemea mbaya sana. Alinikemea akaniambia unaniuliza, akaleta shida. Sasa mimi nikatulia. Sikuchoka tena, mi nikamwambia enyewe mi niko na shida mingi. Niko na watu wananitegemea huko, siblings huku, mshahara ni kidogo. Basi hata kama hiyo shughuli nilimistake nikatereza kuongea, kama unaweza nitafutia hata job yenye at least inaweza ni make nikuwe sawa at least.
Huyo mtu ulimuuliza aje na kukemea? Ulimuuliza nini? Ulimuuliza nini exactly?
Si nilimwendea direct.
Ukamwambia nini?
Nataka kujiunga na Freemason. Ndio akanikemea mbaya sana.
Award walikuwa wamekuambia huyu jamaa ni wa Freemason akulink.
Ako ndani. Anilink hata mi pia niingie, pia mi ni own supermarket bana. Jamaa akanikemea mbaya sana. So baada ya hapo sikuchoka, unajua ukitaka kitu lazima una struggle for it.
Yeah, you want it. Yeah.
So nikajaribu tena after 2 weeks hivi, nikamwambia sasa kama hawezi hii side ingine, kama anaweza ni link hata na job yenye inaweza earn poa. Na unajua obviously mimi nilikuanga kwa, unajua ile maisha life ili ni humble.
Yeah.
So nilikuanga msee nikichapa kazi na chapa kazi yenye iko sawa. Sasa ikifika hata pale kuchangamka, mimi nishachangamka, nimetoa hizo biscuit peke yangu nimeweka. Sasa unajua yeye pia alikuwa anaona bidii yangu. So after kumuuliza job akaniambia kama ni kazi wacha tutaongea. So this a day ilikuwa December. Ilikuwa December the year 2012. Akaniita kwa Java.
Who supervisor?
Si supervisor. Huyo sasa the owner wa hiyo supermarket.
The owner wa
Huyo nilikuwa namuendea kumuuliza direct hii mambo ya nini, ya chama.
ya chama ya Freemason.
Ya Freemason. Akaniita kwa Java, nikaenda, tukakaa, tukaongea. Akaniambia nimekuona we ni kijana ambaye uko na bidii, na kuna swali uliniuliza, na hiyo swali nataka urudie uniulize saa hii kitu yenye uliniambia the other time. Si mimi obvious nikamwambia tu the same. Akaniuliza, unataka kujoin kwa sababu unataka ama kuna mtu anakulazimisha ama ni decision ambayo wewe bado wewe uko 50-50 nayo?
Unataka kujoin Freemason. Umeamua
Nikasema hapana, ni maamuzi yangu. Akaniuliza kuna mtu yoyote anajua? Nikamwambia hapana, hii ni decision yangu, sijaambia mtu yoyote, ni yangu mimi mwenyewe. Sasa sivyo, akaniambia kujoin iko hivi na hivi na hivi, sasa we mwenyewe
Amua.
Amua alafu ujipange. By that time unajua ilikuwa ina cost. Sasa mimi sikuwa na hiyo do.
Ah, ulikuwa unalipa ndo ujoin.
Akaniambia By that time oh, okay, unajua siwezi sema ilikuwa pesa ngapi kwa saa hii, lakini aliniambia kuna certain amount yenye Unafaa kulipa.
Pesa ngapi? Unafaa kulipa.
So mimi what I did, juu sikuwa na hiyo pesa, nikapiga hesabu hii pesa nitatoa wapi? Asi mimi nilikimbia ushago na juu si obvious kama yatima, si niko na shamba, nikashikisha kashamba kidogo, nikakuja nikamaliza, nikaingia sasa kwa Haikuwa mingi hivyo sana.
Ah, ilikuwa pesa nyingi?
Lakini haikuwa inapita 8 hapo.
80K. 80K. So ukaenda kuuza shamba, Kuja ulipe registration fee ya kuingia Freemason.
Nikaenda nikauza shamba. Nikalipa registration fee na zile vitu zilikuwa zinahitajika. Nikajiunga nikakuwa member.
So the process ya kuingia ni gani? Ilikuwa ni gani sasa? So what happened that day? Sasa si huyu ni mkubwa wako? Nashakwambia ushalipa do. So kesho yako hukuingia job?
So nilienda nikaingia job, nikapiga sasa hesabu ya kupata. Si ameniambia iko hivi na hivi na hivi, sasa wewe enda ujipange. Nikamuuliza, na wewe huwezi nisaidia? Akaniambia wewe si uliniuliza unataka, so kama unataka wewe enda Wewe enda upambane, kama uko serious kweli unataka, your seriousness
You have to earn it. Ndio ina determine.
Ita determine. Si mimi ndio nikarudi kupiga hustle, but hiyo kitu ilikuwa kwa akili, so napiga hesabu hii pesa nitatoa wapi? Nikasema wacha nikimbie nyumbani nishikishe kashamba kidogo, nikarudi, basi mambo ikaenda sawa. So the day yenye nilifanyiwa initiation ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 3 2013.
2013. Ndio ulijoin sasa.
Ndio nilijoin sasa kirasmi, kwa sababu nilikuja akaniambia sasa iko hivi, kuna fomu utajaza, hii fomu nitaipeleka huko kwa temple, watafanyia verification, alafu wakuvote pia. Unajua huko kwa FM Kuna venye pia wanakuvote, so ukitaka seme umeleta mtu lazima ulete request yake kwa wale wanachama wengine ndio sasa wanachama wa kuvotia hata kama watatu, at least watatu wa kuvote.
Freemason. Ndio wanachama wa vote. Okay, qualification ni nini?
Qualification ni wewe kuamua.
Na hiyo registration.
Na hiyo register, hiyo ndio qualification, ni imani yako we mwenyewe na uamuzi wako.
So ukivotiwa huko ndo unaitwa sasa.
Sasa ukivotiwa in, sasa si unaapproviwa. So ukiapproviwa sasa ndio unaitwa initiation sasa kwa temple ama hall.
Now ulijoin 2013. Initiation ikaanza instantly after umejoin.
Initiation, si initiation unafanya registration kwanza. Alafu ukishafanya registration inakuwa approved. Ikikuwa approved sasa ndio unatengewa siku ya initiation, sasa utaitwa. Hiyo siku unakuja, yeye mwenyewe akanipeleka nikaingia. Hiyo mambo najua mambo ingine ni ya huko ndani sasa siwezi.
Initiation inataka how long?
Initiation. Let's say inatake kama ilichukua kama around 2 hours.
2 hours. Hapa tu Nairobi.
Nairobi tu.
Kwa ile temple ya Freemason.
Hiyo tu yenye unajua hiyo.
Hii ya Serena hapa.
Hiyo ya Nyerere Road.
Nyerere Road. Lakini Chief Bernard hatujai muona mtu akiingia hapo.
Hiyo.
Tunasikia kuna barabara ziko chini.
Sasa unajua hapo watu wanaingianga, lakini sasa hujaiona Friday magari zikiwa hapo mingi.
Hawezi waona.
Hujai kuja Friday jioni. Utaona magari zimepaka hapo kuanzia saa 12:30 hapo.
Wanachama.
Utawaona magari, si ukuje siku moja ukimbie na Valley Road.
Friday, Friday na?
Ni Friday tu.
Friday.
Meeting zote za FM huwa zinafanyika Friday.
Za Freemason zote zinafanywa Friday.
Friday.
Sasa 2 hours umemaliza kwa hiyo hall ya Nyerere, hiyo ya Freemason Hall. After hapo then?
Ah, sasa si after hapo sasa si unajua maisha ikakuwa sawa.
Ikachange instantly.
Sasa unajua sio maisha, unajua sasa okay, kuna watu wanaelewanga Freemason vibaya, unaona, but Freemason sio mbaya.
Freemason ni nini? Hebu tuelezee. Unajua watu hawaelewangi hii kitu.
Unajua Freemason is an organization ama iko na brotherhood na pia sisterhood. Na iko kwa ajili ya faith, hope and charity.
Kazi yao ni kusaidia watu tu.
Kusaidia watu. Ndio maana unaona most hata mimi huwa nafanya charity because we believe in charity.
Okay. Now after initiation, ulirudi kwa hiyo job yako?
Ah, sikurudi. Si unapewanga start ya kuanza life. Unajua
Au unapewa pesa ya kuanza life?
Unajua huko kuna pesa unapewa kama grant.
Kama grant.
Ni kama grant. So hii grant After initiation, unajua Freemason headquarter iko England.
after initiation tu.
So once ushakuwa mwanachama, one of them, wanakugrant. Kuna pesa wanakugrant. Na hiyo inakuanga ni loan. Nikisema grant ni loan, hainanga interest, haina pressure ya kulipa na haina duration time ya kulipa.
So, oh, okay. But you will pay back not in form of money.
You pay in form of money, you will be paying.
Okay. How much?
Okay, mtu hupewa kama $500,000.
$400,000.
$500,000.
500K USD.
USD.
Oi, chief bwana. So hizo pesa zinatoka wapi? Zinatoka England sasa main? Ama zinatoka wapi?
Yes. Pesa zinatoka England. Headquarter. Unajua kuna so many rumors zinakujanga, wanasema sijui Freemason iko sijui na ushetani, sijui pesa zinakuja kimaajabu maajabu, sijui zinatokelezea. Hizo zote ni rumors. Freemason ukijoin unapewanga hiyo grant, na hiyo grant lazima utafungua account. Unaona, ukifungua account unaleta hiyo account ina deposit, hizo pesa zitadepositiwa kwa hiyo account, na hizi pesa utalipa.
Ni loan.
Ni loan but haina pressure, haina duration time ya kulipa, na yani hakuna mtu atakudai. Ni wewe uchukue pesa ende uwekeze kwa biashara. Ukishawekeza kwa biashara yako, sasa ile faida yenye utakuwa unapata ndio utakuwa unaona, ah, hii faida wacha nichukue ka 50 nipunguze hii huku. Every month unalipa.
That's Freemason.
That's Freemason.
Now after there umepewa do. Ehe, tuambie stages. Ehe,
So pia wanakusaidianga kwa kuempower biashara yako and also wanaweza kupea tender, ni tender.
Tenders.
Tenders.
Tenda sasa inatoka wapi?
Tenders ni mingi hapa Kenya. Unajua Freemasonry ina deal sana na mambo ya ujenzi. That's unaona, so unaona Freemasons. Masons ni kujenga.
Kujenga. Okay. Now, tangu ingie hadi sahii, sacrifice yenye umefanya ni gani?
A sacrifice zenye huwa tunafanya ni kama mimi naweza chinja ngamia mara moja kwa mwaka ama nichinje mbuzi.
Ngamia.
Ngamia nachinja ngamia kama ile sasa. Unajua kwa Freemason kuna wale the great great masters. Lazima pia uappreciate kama sasa offering, na is not the way venye rumors. Unajua watu husema ati kuna kafara, sijui unatoa binadamu, sijui unatoa mama yako, sijui mtoto wako. Hakunanga human sacrifice kwa Freemasonry na haijai kuwa toka nijiunge, but kuna ile shukrani of which ni kitu normal hata kwa hata Christians kuna wenye wanachinjanga hata mbuzi.
So unachinja mbuzi, unachinja ngamia,
Unaweza weka tu kasherehe, unaweza sasa like place kama hapa naweza organize kaparty, nichinje mbuzi kadhaa, niite marafiki, watu wakuja hapo hivyo, ninunue pombe, watu wajivinjari, wakule, wakunywe pombe. Bas mimi kwa roho yangu mi najua kenye nimefanya.
So stages ni ngapi? Uko stage gani?
Mimi? Okay, kuna degrees.
Degrees.
So mi sahii niko degree ya 26. Kuna first degree, Kuna first mpaka 33rd degree.
Degree 26. 30, 33, 33.
33. One mpaka 30, the highest in 33.
So that's the highest. Na sasa uko 26.
26.
Sasa sacrifice gani na gani umefanya hadi umefika 26? Ya mbuzi na hiyo
Mbuzi tu na camel.
Hakuna ya binadamu umefanya?
Ah, kuna, sijawahi.
So nani anafanya ya binadamu ule the highest?
Ah, hakuna kafara ya binadamu kwa Freemason.
Hakuna.
Hakuna. Hakuna, bro.
Freemason haikuangi satanic kwani?
Ah, okay. Believers ndio different. Unajua tofauti ya mtu wa Freemason na wewe, wewe ni Christians ndio? So tofauti yangu mi na wewe ni imani. Unajua wewe kama Mkristo una believe kwa Yesu, si ndio? Na mimi na believe kwa power, wealth na fame yenye King Solomon alikuwa nayo. So believers ndio tofauti.
So Freemason believe Solomon hakuwa anaabudu Mungu.
Nini?
Freemason believe aje na Solomon?
Solomon unajua alikuwa na power zenye alipewa na God.
Mungu.
So pia sisi tuna believe kwa God.
Kwa God.
The The highest, the most highest God ndio
The highest. So Freemason believe in God but not Jesus.
Not Jesus. Na ndio maana unaona sisi kwenye Freemason Old Testament tunasikizana nayo, so tunakuja kuachania hapo kwa New Testament.
Hamtakange New Testament.
Juu sasa New Testament iko na uongo mingi sana yenye hata nikikwambia we mwenyewe hata unaweza hama hiyo dini ya Kikristo hiyo.
Hey, chief.
Unajua kuna story Christian imebeba story mingi sana za jaba.
Majaba.
Jaba ziko hapo mingi. Yani story iko scripted.
New Testament.
New Testament yote ni scripted. Si iliandikwa na mzungu. Ndio maana na sisi hatusikizani nayo hapo kuanzia New Testament, sasa tunaachania hapo. Sio hiyo mambo ingine ya Yesu kuzaliwa, sijui kufa kwa Yesu, sijui Yesu tena atarudi. Hiyo sasa sisi Hiyo hatusikizani nayo kwa sababu sisi kama wana Freemason tuna believe.
Hiyo ni jaba hiyo.
Unaona sasa hivi venye naishi ndio naishi nikimaliza. Ikifika ile siku yangu ya kufa, maisha yangu imeishia hapo, hakuna maisha ingine naenda kuishi, hakuna mali ingine naenda.
ya kwenda You live once.
I live once. Na hakuna heaven, hakuna hell. Hiyo heaven na hell iko hapa hapa penye tunaishi.
So what do you understand by hell and heaven?
Unaona hell,
It's just suffering.
Hell sasa iko tu kwa hii dunia. Unaona sasa hizo mashida watu wanapitia hapa kwa hii dunia.
Hizo mashida anapitia.
Hizo sasa kama unapitia mashida hiyo, kuhangaika, kustruggle, hapo sasa uko hell.
Wacha hizo kusema niko hell.
Nakwambia ukweli. But sasa ukikuja uishi maisha poa uko heaven already.
So wewe uko heaven already.
Mi niko heaven. Sasa heaven gani ingine nitaenda zaidi ya yenye niko? Hakuna. Juu nilitoka hell nishaingia heaven.
So the highest money ushai receive kwa Freemason ni ngapi?
Hmm?
The highest ushai receive kwa Freemason.
The highest Pesa? Okay. Pesa nilipewa hiyo, nimekuambia nilipewa $500,000. Hiyo ni pesa nilipewa. So ukipewa pesa we mwenyewe sasa enda ujipange.
Na
Unaona, enda uinvest na hiyo pesa ikusaidie. And also they will guide you, watakupea pete ambayo ni magic ring.
This one.
Kama hii.
Hii imeandikwa nini?
Master Mason.
Master Mason.
Hii sasa ukipewa pete kama hii itakusaidia kwa protection na pia Kuempower biashara.
Kwa attract. Kuempower. Na hii nguo hii?
Nini? Hii inaitwa regalia.
Regalia.
Eh, hii ni regalia. Sasa unaona kama mimi ambayo ni Grandmaster, sasa mi navaa hii.
So wewe ni Grandmaster sasa hivi.
Eh.
Ulifika degree ngapi ndo ukapewa hii ama ndo ukiingia tu? Ama
Ah, hii upewa, kuna unajua kuna uniform ziko Eh, ziko tofauti.
tofauti.
So unavaanga uniform kulingana na cheo yako.
Oh, the lowest rank anavaa color?
Eh? The lowest anavaa ya white na blue hivi.
The lowest. White na blue.
Eh.
Oh, so the highest rank ndo hii sasa. Hii purple hii ni color gani?
Eh, hii ni purple but hii si the highest. Kuna sasa ya the highest.
Oh.
Eh.
So after this unaingia the highest sasa.
Ah, bado si ndio niko 26 degree nifike 27, 28, 29, 30.
26.
Sasa highest ni hiyo ya 30, hiyo ya 33 hiyo. Sasa unavaa hiyo na kuna kakofia hapo unadunga. Alafu sasa hii haikuangi kama hii, hii inapitanga hivi. Eh.
Sasa hii unaachanga wapi?
Gani?
Sasa hii unatembeanga nayo?
Si ndio? Si unaona nimekuwa nayo kwa gari, si ndio inakuanga hapa.
So hii bag pia ulipewa huko?
Hii bag ni huko, hii iko na unaona vitu ziko hapa ndio na unajua ndio the real member lazima atembee na hizi vitu. Ukifika kwa temple kuna changing room. Labda nini unaona hii? Eh? So unaona hata sasa kuna hapa history. Sasa ukitaka ndio hii.
The history of Freemason.
Ndio hii.
Nakubaliwa kushika?
Eh, shika tu ndio hii. Nashika hata uonyeshe hii hapo hivyo.
The history of Freemason.
Eh.
Hey.
Unaweza hata fungua ndani, wanaweza dhani Fungua tu eh.
Naweza fungua ndani?
Hiyo si ni iko na history ya unasoma ndio hiyo unaona.
Sasa hii book inauzwanga?
Ah, hii sasa si unapewa ukiwa mwanachama, hiyo unapewa. Huwezi, hii no, is not for sale but iko allowed kwa members only wenye wamejoin.
Sasa venye nimeshika ya hii ni affect?
Haiwezi kuaffect. Freemason sio hivyo venye watu wanajua, ni rumors za watu wanaongelea kitu hawajui, but ukiwa in haina any effect or anything to do with the maisha ya mtu.
The history of Freemason.
Yes. Eh. Kuna mingi hapa.
So Bible yao ni gani? Uko na Bible yao?
Bible sijatembea nayo.
Iko nayo?
Iko kuna Bible. Tena imeandikwa tu Holy Bible tu.
Na ni ya Freemason.
Na ni ya Freemason.
Sasa nini iko ndani? Okay, like in the Bible, the real Bible inaongelea about Mungu, his power.
Sasa si Hii no, inaongelea about Freemason, The power of Freemason, pia about mambo na charity nini vitu tu mingi.
Sasa hii Bible yenu ni gani? Inaongelea the power of Freemason. Ah.
Ah.
Nikisoma na si yuko kwa chama haezi Nikisoma.
Nini? Ah, haiwezi uku affect.
Ah.
Eh.
Okay.
Si hata ni anything iko kwa Google, si hata unaweza enda pale ugoogle anything yenye unataka kugoogle.
Kwa hiyo hall ya Freemason huko Nyerere Road ya Serena. Siwezi enda kuapply hapo ni join?
Nini? Si Freemason, Freemason lazima unaona, to be one ask one. So huwezi enda huko, you need to be invited.
You need to be invited.
Huwezi enda huko uapply huko ndani. Lazima utafute a member ndiye akusaidie kufanya hiyo application ya kujiunga kuwa member. Si nimekuambia lazima upate a member. Kuna fomu utajaza. Ukijaza hiyo form, a member huyo anaipeleka kwa temple, inakuwa inafanyiwa ina nini inavotiwa, wanakuvote na must wa kuvote zaidi ya memba wawili, lazima wakuwe watatu. At least watatu ama zaidi wakukubalie, wakuvote in, wasign. Sasa hapo ndio sasa unaweza sasa ruhusiwa sasa kuendelea na hiyo initiation.
Any normal human being anaweza, okay, lazima nikuwe na nini? Gift, talent.
Sasa ukiwa na talent wana empower. Watu hujoin, watu wengi wamejoin, politician, pastors, watu wako wengi kwa Freemason.
Na venye uliingianga huko unapatananga na watu wenye mnakuanga naye unashangaa, "Hey bro, kwani uko ndani hapa?"
Wako wengi sana.
Hata kuna watu mi nimesaidia, wako wengi wako huko.
Wako huko ndani.
Hata tu ma politician ni venye unajua kuna mtu ameset standard yake, so like wewe tukipatana na wewe nyuma ya 10, si ndio? Nikusaidie uingie, si utaingia, utakuwa mwanachama, hautakuja kushow public kuwa wewe ina remain your secret. So sometimes unapata even people they fear. Tunapatana nao usiku mahali tunapiga story nini, but sasa unajua hawataki hiyo video ilink hata ama picha ipatikane juu wanajua watachoma.
Itachoma, itachoma mtaani.
Unajua hii mambo ya chama inaweza fanya ufukuzwe hata kwenu ba.
Wewe kama wewe,
Wasema unataka kuua jamii mzima.
Wewe kama wewe, kila mtu anajua Kenya umejoin Freemason. Inaku affect kiasi gani? Scenario gani unapatanaga nayo unasema hapa hivi inanichomea?
Ah, mimi haini affect kwa sababu unajua mi ni mtu nimeteseka, and ile time nilikuwa nateseka hakuna mtu alijitokeza kunisaidia. So that's why niko very, kwa sababu hii Freemason ndio ilinisaidia mahali pakubwa sana kwa maisha yangu, so that's why nakuanga very proud.
So all your businesses imesponsoriwa na Freemason.
Kila kitu, hata hiyo gari unaona ni pesa za Freemason. Kama sio Freemason, kwani ningekuwa naendesha hiyo gari? Ningekuwa naishi venye naishi?
Hiyo ni gari gani kwana?
Hiyo ni Lexus.
Hey man, Lexus.
Kama sio Freemason singekuwa naishi hii maisha naishi. Ningekuwa nateseka huko, labda ningekuwa naendesha huko mapikipiki, nafanya mjengo huko.
Sasa venye watu wa ushago walijua, watu wa Busia walijua sasa umejoin Freemason. Reaction ilikuwa gani? Walisema nini?
Okay, first Hawakunidisown.
So walikudisown?
Unajua first walikuwa na kauoga, but sasa wakakuja wakaona mimi ni mtu nasaidia. Hata huko nyumbani, hata saa hii ukienda tu Butula uulize tu Chief Bernard, watakuambia vitu nimefanya huko.
Huko nyumbani.
Huko nyumbani nimefanya vitu mingi, so hata ukienda huko waambie wamama ati si hata watu wanakujanga wanasema huyu ni wa mashetani, wanasema afadhali shetani mwenye unajua kuliko kuna wengi wako huko na hatuwajui.
Watu wajue.
Lakini huyu mwenye tunamjua na atatusaidia, shida iko wapi?
So watu wa village wakakuembrace tu bado.
Mi nikienda village watu wananifurahia, wako sawa na mimi. Kwa sababu hii si ni dini tu, mimi bado ni Bernard tu mwenye walijua kutoka kitambo. Tofauti ni dini, na dini si ni wewe unaweza amua uende ukuwe Mkristo, unaweza enda uamue ukuwe Muislamu, kwa sababu Kenya tuko na freedom of worship.
So okay, Freemason ni kama tu dini, ni kama Kristo, ni kama Islam,
Ni dini tu.
Ni dini tu.
Ni dini.
So hawafanyangi sacrifice ya binadamu.
Hakuna sacrifice ya binadamu.
So ile ya sacrifice ya binadamu ni gani?
Okay, sasa unajua siwezi sema ni kwa sababu okay, kuna hii ambayo inaitwa Illuminati na unajua Illuminati na Freemason ni vitu mbili tofauti.
Hamko pamoja?
Hatuko pamoja. Ni Hatuko pamoja.
Hamko pamoja?
Ni kama kanisa ya ACK na Catholic, utasema wako pamoja? Haiko pamoja. But mwenye alianzisha Freemason alitoka kwa Illuminati. Unaona? Na by that time alikuja akaona okay, Illuminati kuna vitu zenye wanafanya ambazo ni kama wanalazimisha mtu kufanya kitu yenye hataki. So ni yeye alikuwa na roho ya utu. Akaamua kujitenga, akaanzisha Freemasonry.
Freemason.
Na akianzisha Freemasonry, hiyo the word Freemasons ilianza, yeye alianza kwa kujengea watu nyumba bure.
Masonry.
So alikuwa, unajua sasa alikuwa king. Sasa venye alikuwa king akajitenga huku. After kujitenga huko akakuja akaanzisha yake sasa hiyo Freemasons. Akaanza kujengea watu nyumba bure, ana build hiyo community yake, anasaidia hivyo. Ndio Freemason akaanzisha, ikakuja hivyo hivyo mpaka ikafika hapa Kenya. Na hata hapa Kenya wakikuja wali approach President Kenyatta akawa agree, wakakuja wakajenga State House. Freemason ndio amejenga State House, Freemason ndio amejenga KICC, Freemason ndio amejenga Parliament, Freemason ndio amejenga hata hiyo nini, City Hall, hata Kenya Archives ndio wamejenga.
Freemason.
Hata ukienda kuna bank hapo ya KCB iko opposite Huduma Center, ni Freemason wamejenga.
So hizi vitu zote kubwa kubwa ni za Freemason kwa?
Si ndio? Si Freemason ndio wajenzi wa dunia. Hii dunia imejengwa na
So hao ndo huweka mtu kwa power.
Okay, sitaki kusema wao ndio huweka mtu kwa powers kwa sababu kuna some wanaweza ni judge. Sitaki kuongelelea nini, but Freemason wako na powers. Freemason ukijoin utakuwa na power, fame utakuwa nayo na wealth.
Okay. So hizi rings ndo wanapeana huko ndani ama unatuma uende ubuy kwingine?
Hizi rings ziko ndani. Though kuna zingine unaweza pata fake ziko pia tu, lakini hizi rings ziko huko ndani.
Okay. So hebu naweza vaa hii?
Nini?
Naweza pima hii?
Hii haina effect yoyote, unaweza ipima. Haina effect.
Ina iko mzito bro.
Si ndio ni original.
Master Mason.
Hii unaweza ipima, haina any effect. Hii unajua nikitaka kuitumia mimi ndio naicontrol.
Kuicontrol aje?
Eh?
Ukitaka ku?
Sasa siko connected na mimi. Sasa wewe huwezi kuaffect mahali popote, but mimi iko na venye iko na venye kuna powers iko nayo.
Kuna powers
Ndio maana Si ndio?
una control na wewe.
Si, hii inanilinda hii. Wewe venye umeniona na security ama bodyguard ama ni
Chief.
Sinajiamini, mimi natembeanga hivyo solo tu.
So hii kukiwa na danger hii inakuambia Itakwambiaje?
Itaniambia.
Una feel
Si nitafeel. Nitafeel kuna danger hii. Hata ingekuwa uko na mambo yako singekuja tukutane, ningekuambia haiwezi.
Ungeiona, ungeijua na hapa.
Ingeniambia.
So Freemason hupenda watu wake.
Freemason hupenda watu wake kwa sababu unajua kwa Freemason tunachukia umaskini. Umaskini ni dhambi. Sasa unaona hata sisi venye hizi dhambi zingine mnasemanga, sasa kwa Freemason sisi tunaonanga umaskini ni dhambi.
Ni dhambi. Sasa Chief, mtu akitaka kujoin, tuseme mimi sasa Manuu nataka kujoin, utafanyaje?
Okay, wewe kama Manuu ukitaka kujoin, kuna registration fee. Na hiyo registration fee huwa ina depend na lodge yenye unafanyiwa, yenye utafanyiwa initiation ndani. So ukilipa hiyo registration fee, kuna form unajaza ambayo ni application form. Hata niko naye hapa, sijui kama naweza kukuonyesha.
Hebu hiyo.
Kuna application form kama hii hapa. Na watu wasikujudge waseme nimekuja kukujoinisha.
Application form.
Unaona registration form.
Guideline. Provision lodges.
Ndio hiyo. Hiyo ni original form na kuna zingine fake Ya kuingia unaweza fungua tu uone pia.
Hii ni original form ya kujaza ya kuingia Freemason. Okay. All candidates for initiation in a lodge. In a lodge. All joining and or rejoining members. Kwani kuna wenye wali left?
Eh?
Kuna wenye wali left, naona rejoining members.
Ah, kuna wenye wanakuanga suspended.
Suspended. Unakuwa suspended kwa nini?
Ah, hiyo sasa unajua sasa hizo ni za ndani kabisa. Unajua ndio maana huwa naambia watu Freemason sio siri. But iko na siri ndani yake.
Siri ndani. The proposer and seconder, the master, the lodge secretary.
Wako.
Hii lodge iko hapa hivi. Kuna lodges gani zingine?
Kuna lodge Eldoret, kuna lodge Mombasa.
Wewe unaenda gani?
Mi naenda zote. Mi naenda zote.
Okay. Lodge and name and number.
Sasa si unaona hii ni form. Unaona unafaa usome Uelewe kila kitu.
Members, contact details. Data protection. Okay. Certificate of secretary including status of member, date of joining, signature of the secretary. Hey, a lot of process.
Na iko na mtu amejaza.
Hauna amesha join already.
Si ndio ameshajaza. Sasa ninaenda kuisubmit kwa temple.
Hey, hey, hey. Grand launch of amejoin wapi, Eldoret? Rift Valley.
Ah, Kenya.
Amejoin meeting at Eldoret.
Meeting at Eldoret. Hiyo sasa ni temple yenye atakuwa anaenda meeting.
Jina yake anaitwa?
Ah, oh, usiseme. Hizo ni za ndani hizo.
Inaweza kuwa ni camera person huko. Hey, shit.
Sasa hiyo fomu unaona akishajaza hivi, sasa mimi nitaisubmit.
Ah, na hey, inashtua. I understand that my duties as Freemason would include an overriding duty to obey the laws of any country which I may be subjected.
Na pia ufai kuwa na kesi kwa koti ukinini, ufai kuwa uko na kesi kwa koti. Iko tu hapo nini ukisi zote, kila kitu iko hapo. Hii sasa ni official, hii ni upande ya official.
Ukiwa na kesi then you need to
Ufai, huwezi join ukiwa na kesi kwa koti. I agree.
Bro.
Hii sasa si umeuliza sasa ukitaka kujoin, so hii form Utajaza hii form.
So unapewa hii form sasa.
So hii form naipeleka kwa temple. After kwa temple, so unaona huku kuna officials pia wata sign. Wakisha watakuvote, lazima wakuvote in. Wakisha kuvote in wana sign pia, alafu sasa hii form ina submitiwa huko headquarters England. Wakisha submit wao wana approve sasa. Wakiapprove bas unakuja sasa for initiation.
Now, you as the member of Freemason, what's your net worth?
My net worth sahi nimehit kama 2 billion hivi.
2 billion.
Si ndio?
2 B.
2B.
Chief manze.
Mimi niko na net worth ya 2 billion.
Okay.
Na mimi sifichangi, si mi huwa nasema kitu nikifanya mi hupost. Hata saa hii niko na BNB najenga, niko na matrela kwa barabara, niko na lori kwa barabara. Haya, mi mwenyewe hata yani niko na nyumba zangu, nikienda Eldoret naenda kwangu, Nairobi naenda kwangu, Mombasa nikienda huko Diani naenda kwangu. So hiyo 2 billion inakataa kufika kweli? Inafika hata inapita.
Hiyo time unakuanga Mombasa na kuonanga saa zingine sijui umeenda bahari kufanya. Mombasa huwa mnafanyanga nini?
Unajua kwenye Freemason kuna maombi ya maji. Kuna maombi ya maji.
So wewe unaendanga Mombasa ku nini? Kuomba sasa.
Naendanga kwa maji. Unajua hiyo Indian Ocean ni iko na history pia ya Freemason na hiyo maji iko blessed. So ukienda huko pia kuna maombi ambayo ni baada ya maji.
Okay. So unapeleka new recruits huko?
New recruits hawaendi huko.
Kuna swali Manu before uulize.
Are you married?
Yeah, nilikuwa
Me I'm not married.
History ya ati Freemason, hujaoa?
Sijaoa.
Hii pesa yote unapelekanga wapi?
Si mi najipanga. Unajua mi ni mtu nakuanga busy. Na unajua
Uko busy kuoa.
wanawake unajua wanataka attention. Mwanamke anataka attention. Na sasa mimi unajua zamani hizo maswali ati sijui uko wapi, unakuja saa ngapi. Unajua mi nikitoka hata hiyo gari inakuanga iko na kila kitu hapo, nguo ziko hapo nini anytime.
Lakini nasikia Freemason haufai kuoa mwenye.
Kuoa unaoa.
Hauwezi oa mtu mwenye ako nje ya Freemason.
Unaoa.
Unaoa?
Kuoa unaoa, unaoa. Watu si wameoa, wengi wameoa.
Wenye wako kwa chama?
Watu wenye wako nje ya chama wameoa wengi.
So
na hata wanawake wengi wameoleka. But sana sana wanawake wakijoin Freemason na waoi, wao wanaoa tu vijana sasa.
Wamama.
Wanaoa sasa tu. Unajua sasa Unajua mtu akimake decision kama mwanamke ya kukuja kujiunga na Freemason, anakuanga life imemsukuma, amechoka na life, amejaribu marriage imekataa, amekuwa single mother, maisha imemsukuma pia.
Juu ni pesa.
Sasa imefika hadi aka make decision, hii ndio the way. Unaona? Sasa unapata akiingia huko, hata sasa hiyo hamu ya kukuwa na bwana, yeye anataka tu mtu labda ako na feelings bas, ama anachukua kabentena anaweka kwa nyumba, hivyo tu maisha inaendelea.
Now 2027. Are you vying?
Yes, I'm vying for MP seat.
Where?
Butula constituency.
Sasa mbona uende pesa kidogo ya waheshimiwa na Freemason inalipa vizuri?
Si pesa ya unajua nataka kutransform Butula, my home ground. Unajua kuna ile msemo huo inasema tulitoka nyumbani tubadilishe nyumbani. Sasa mi nilitoka na kuna ile life nilipitia, so nataka ni change hiyo home ground huko nyumbani. Na unajua kuna vitu zenye uwezi okay, kuna vitu unaweza fanya, lakini kuna zile zingine zenye unaona unaweza fanya but kisheria zinakufinya kulingana na government law hii ya government. Unaweza pata unaweza fanya kitu alafu the current ule mwenye ako akusue. Unaona, eh. So nataka nikiingia huko nikuwe na freedom ya kufanya kila kitu yenye nataka kufanyia my constituency.
So jambo la mwisho, unaweza ambia nini watu wenye wana believe in Jesus?
Eh? Okay, jambo ya kitu yenye naweza ambia watu wenye wana believe in Jesus, sio mbaya, unajua ni imani yao pia, lakini kwa Yesu Kwa Yesu ni kubaya, kwa sababu mimi kama mimi na believe Yesu ni binadamu tu kama mimi, alizaliwa tu the same way venye mimi nilizaliwa.
Hapo ni kubaya.
Ndio sijakwambia utoke kwa Yesu, hiyo ni maamuzi yako.
So una believe tu Yesu alikuwa tu mwanabiashara. Alikuwa sharp boy, eh?
Kwani kwa nini aliuawa? Kwa nini? Wewe unajua kwa nini Yesu aliuawa?
Kwa nini?
Nikupe historia ya Yesu kidogo.
Hebu niambie kidogo.
Unaona Yesu, Joseph na Mary walikuwa kwa village ama community. Na hiyo community ilikuwa na rules zao that msichana hafai kupata mimba kama hajaolewa. Sasa Joseph walikuwa na date na Mary. Accident nini ile kwa bahati mbaya Mary akakuwa mjamzito na Joseph akajua Mary juu ikawa siri yao watu wawili. So baada ya hapo wakashindwa watafanya aje juu wangeuliwa na hawakuwa wanataka kukufa. So ikabidi wa create hii story. Hii story yenye unaonanga ya mimba ya Roho Mtakatifu, hii ni story yenye watu wawili wali create.
Mary na Joseph.
Na Joseph. Ati sasa wewe itabidi tu convince wewe usijalala na wewe, hii mimba ni ya Roho Mtakatifu, amekuja akakupea hii mimba, imekuja tu from hiyo. Sasa hiyo venye nyinyi mnajua Wakristo.
So hii story yote ni ya Joseph.
Hiyo story yote ni ya Joseph. So after hapo si waka impact hiyo story sasa ikafika kwa watu, si waka believe hivyo. So ikabidi pia
I believe.
wa believe. So ikaenda hivyo, ndio maana unaona history ya Yesu inafika hapo Yesu akipata mimba, yani Mary akipata mimba, then tena inapotea. Ikipotea inakuja tena kutokelezea Yesu akiwa na miaka 12, si ndio? Akiwa sijui nasema alipotea akapatikana na miaka 12.
Yeah. On the way.
Haya, kupatikana tena akakuja akapotea, akapatikana akiwa sijui na 31 years, akaperform miracle for one year, ndiye akakuja na story hizi za jaba sasa hizi sijui za ndio unaonanga watu wana mafake miracles, eh. Akakuja sasa na story za jaba. Sasa Wafarisayo wakaona huyu mtu anapoteza huyu mtu anapiga watu kipindi. Ndio maana wakamchukua wakamsulubisha. Na ndio maana mimi nataka kukuuliza swali leo. So unajua Wakristo wana believe Yesu sijui ndio Mungu ama Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio? Uko na mtoto?
Yeah.
Wewe unaweza kubali uangalie mtoto wako anapigwa unyounyo, anadungwa mikuki, anakuja anadungwa misumari, anawekwa, anakufa. Wewe ukiangalia na wewe ndio uko na control ya dunia mzima, wewe unaweza kubali mtoto wako afanyiwe hivyo wewe ukiangalia?
Sasa kama amepiga watu vipindi hivyo.
Sasa ndio maana Yesu hakufanya. Hata walimwambia kama wewe kweli unasema wewe ni mwana wa Mungu, ujiokoe sasa hapo.
So haku resurrect.
Eh?
Haku resurrect.
Nani?
Yesu hiyo time ameuawa hapo.
Si hakuna kitu alifanya.
Alipita na huko nyuma.
Kupita na nyuma aje?
As in venye amepigwa pigwa vizumari nini akapigwa on the cross.
Akawekwa kwa cross. Akatolewa hapo, akaenda akazikwa. Hakuenda kuzikwa, alienda akawekwa mahali, wakaweka kijiwe hivi.
Yeah,
Alafu tena waka create story ati Yesu amedisappear.
Resurrect.
Sasa nataka kukuuliza swali, kama kweli alipotea, jiwe ilikuwa inatoka ya nini? Wewe ukipotea, so watu walikuja asubuhi akapata jiwe imesonga kando kidogo. Inamaanisha watu waliingia hapo wakamtoa Yesu, wakaenda wakamzika.
Sharp boys, sharp boys
Sharp boys walioperate. Walipiga mission ba.
Sawa, thank you so much guys. Thank you so much bro. Nimeshukuru sana time yako man.
Asante.
So hizi nguo zinarudi huko?
Hmm?
Unatembea nayo?
Hizi sasa unajua mi natembeanga nazo kwa sababu anytime naweza labda kuwa temple ya Nairobi, Eldoret, so that's why nakuanga nazo, na huwezi ingia temple bila hizi.
Oh. Oh, bila hizi huwezi ingia.
Huwezi ingia.
Thank you so much man. Haya.